Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kufunika keki ndefu kwa fondant kwa njia nyepesi sana ambayo haiwezi kukusumbua. Basi kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe, like video yetu, ni muhimu sana katika ukuaji wa channel yetu. Pia najua kwamba ni video zipi mnapenda sana na wapi unataka ujifunze zaidi, basi karibu sana tuendelee na darasa. Basi hapa tuna fondant yetu nyekundu na hapa tuna fondant nyeupe. Nyekundu isiwe nyingi sana kwa sababu itatawala mno, labda kama utataka utumie itokee zaidi. Lakini kumbuka kitu cheupe kikiingiliwa kidogo tu kinaweka doa, kinaonyesha. Kwa hivyo lazima tutumie kwa uchache wake rangi nyingine ambayo unaenda kutengenezea hii marble. Kwa hapa tutajifunza vitu viwili, jinsi ya kufunika keki na pia jinsi ya kutengeneza hii marble effect, yani kuweka mabaka mabaka. Basi hivyo unakuta watu wengine tunaita keki ya mawingu. Mawingu mawingu, kuna kuota rangi hapa iko inabaka ina hivyo. Watu wengi nikiposti, hasa wanafunzi wetu wanauliza sana kwamba umefanyaje? Basi siri ni hii hapa. Basi unaanza kuivuruga vuruga hivyo, unaona tunapata hiyo tayari. Usivuruge sana, ukivuruga sana utaenda kupata pink. Kwa hiyo itajichanganya yote hii, umeona imetokea vizuri sana. Basi utajaribu ya kwako, utaniambia ulijaribu ikawaje, ikatokeaje, changamoto ilikukuta wapi, ulijikuta ushachanganya mpaka ukapata rangi nyingine ya pamoja au ilikukuta kitu gani? Basi unajitahidi unasokota hivyo, maana sasa ya kuambia tunaweka nyekundu kiasi, umeona ina shout, yani inaonekana sana. Umeona mawingu yetu yalivyopatikana, kuna sehemu nyekundu imekoa, kuna sehemu iko mbali nyeupe na nyevu hivi, kuna sehemu imefifia, kuna sehemu iko kali zaidi. Basi sasa kutokana na hii keki ni ndefu, hizi ni keki tatu tumeunganisha za inchi sita sita. Basi tunapima ili tusikosee kwamba tukiweka keki yetu basi tuende nayo sambamba, itoshe pote, sio unaanza kufunika mara huku imekuwa ndefu imechanika, mara unaanza kuweka designs zako nyingine. Marble inapendeza na keki tu yote ukifunika inapendeza, uifunike yote, usiweke sehemu ambayo nyingine umeacha nyingine umeweka tofauti. Basi sasa hii ni njia nyingine ambayo kwa kweli ni nzuri na huwezi kuharibu fondant yako. Basi hii keki tunaibandua hapa, imekauka, ilipakaliwa vizuri, kwa hiyo imeshika muda, imekauka kwa uzuri kabisa. Pia keki ni laini sana, kwa hiyo uwe makini. Unaona chini yenyewe tunataka kuanza kubanduka. Nimefanya hii keki, recipe ni ya lemon, laini sana. Nikasema ndo niifanyie hii video ili usione ugumu kwamba kwa nini keki yani nje ikakushinda. Hapana, nje ni rahisi sana. Angalia kwa makini maeneo hayo, umeona? Haya, unabandika sasa keki yako. Hakikisha umeona inavyotaka kukatika. Basi na uzuri kisha nasa. Sasa ukishaiweka hapa chini kuna corn flour, juu hapa si naona kamera haikuonyesha vizuri au hatukuona, tulipaka maji kidogo kwa sababu keki ilikuwa imeshakauka sana. Hiyo koti ya kwanza tulikuwa tumepaka butter ilikuwa imeshakauka sana, kwa hiyo kapaka maji ili iweze kunasa haraka kwenye keki. Kwa hapo tulipima, ina maana ndio kipimo chetu kilipokuwa kimeishia, na keki yetu yote imefunikwa vizuri, hakuna sehemu iliyochanika. Basi unakata. Basi hapo naimalizia hivyo. Basi Unapitia na mkasi wako, unahakikisha umekata kote. Kwa kweli njia ni nzuri, ni rahisi sana. Kikubwa tu mikono yako iwe na kujiamini unaponyanyua keki, na pia kwenye sahani usiwe umeibandika sana ili uweze kuitoa chap na uweze kuifanyia hivi. Kwa kifupi keki yetu imekamilika. Ngoja nionyeshe kwa huku nyuma. Hii ndio huku sasa tumekata. Iko vizuri tayari. Kwa hapa tunairudisha sasa kwenye sahani yake. Basi tumerudisha kwenye sahani yake hivyo. Unaendelea kuitengeneza vizuri. Sasa hapa chini kidogo na penyewe hapa kwa pale katika, lakini sio mbaya. Tutarekebisha tu chini, huwa hakuna shida, au sehemu ndogo kama hiyo haina shida. Basi unaenda unakata pote. Kama tulivyosema, usisahau kujaribu. Ukijaribu hii njia basi niambie. Hapa kuna hiyo kutengeneza mabo, pia kuna namna ya kufunika keki ambayo tumetumia. Kwa hiyo utaamua tu ni ipi ambayo utaweza kushare na mimi, basi utaweka kwenye comment yako hapo. Tuifanye iwe fun, tucheke, tufurahi, tujifunze. Basi hiyo naifungua. Jamani, mimi napenda kutumia kila kitu katika hali ya ubahili tuseme, yani napenda nitumie katika hali yani ya chini kuliko. Yani fondant kama unavyoiona ni nyepesi. Ndio maana njia ninazopenda kutumia ni zile ambazo hazikuumizi. Unaona? Sorry. Ni njia ambazo hazikuumizi kwa kipato, yani wewe wala mteja. Unaweza jikuta kwamba huwezi kufanya biashara kwa sababu ukipiga hesabu haikulipi. Kwa hiyo tumia vitu vya gharama ndogo kuliko. Kwa hiyo unapoweza kubana matumizi, basi bana matumizi. Nadhani unaona fondant yetu kwamba nimeisukuma katika hali ambayo imekuwa nyepesi, kwa sababu fondant pia hailiwi. Yani sio kwamba mtu anataka kula fondant, anataka kula cake. Kwa hiyo tusijaze sana ma fondant ikawa nene inakukosti wewe. Pia utajikuta unashindwa kupata wateja kwa sababu gharama yako haifiki hivyo. Kwa sasa hii tumeisokota hapo. Kuna muda tunapiga mastori hivyo hivyo wote sawa. Kwa hiyo inatusaidia pia katika ukuaji wa biashara zetu, kwa sababu tunapojifunza jambo mwisho wa siku tunataka ituingizie kipato. Sasa hapa unahakikisha kwamba unaifinya inaungana. Unaona? Inakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ukiona haijaungana sasa unaifinya tena unakata. Basi unahakikisha ni corn flour tunamwaga juu na pembeni. Hii inakusaidia kutaka sasa tunatafuta smooth. Hiyo tunatengeneza na hizo edge hizo kona tunatengeneza ziwe kali. Kwa hiyo ndio inakutanisha, inakuwa kitu kimoja. Keki yako iko smart, ni ndefu. Urefu wake siwezi kuelezea kwa nini tuseme, ngoja ni inchi 3, inchi 6, inchi 9. Wow. Ni inchi 9 kwa sababu ni keki ya inchi 6 kwa uduara, kwa urefu wake ni inchi 3 3, kwa ni inchi 9. Ni ndefu sana kwa kweli. Unaona? Ndio maana ile njia tumeitumia inasaidia, kwa sababu ukisema ufunike kwa urefu afu keki ndefu imechongoka hivi kidogo ni mtihani. Kwa hivyo jaribu design mbalimbali, usikimbie kazi. Basi kasema ni share na nanyi jinsi ambavyo sisi tunafunika keki zetu ambazo kidogo zinakuwa complicated kama hii, lakini nadhani umeona kwamba haijawa, yani kama unavyoona hivi nilivyofunika ni ndivyo ilivyo. Hakuna sehemu nimepause video alafu nikakudanganya nikafanya kitu kingine. Hapana. Watu wengi wanauliza haiwezekani unafanya videos yani uonyeshe kila kitu, kwa nini kudanganya? Hakuna sababu ya kukudanganya. Kwa hiyo Naamini wanafunzi wangu wanaotufahamu vizuri, wanaenda vizuri pia na wanafanya jambo hili linaenda kikamilifu kama hivyo. Basi unaenda hivyo. Basi hapa tunatengeneza hii ni mold ya vishanga iko hivi. Kwa hiyo tunajaza hiyo fondant ndani yake, basi unapata urembo huo. Zipo mold za aina nyingi sana, kwa hiyo tunakuja tunaendelea hapo. Basi tumekuja kukata kwa alphabet, kuandika jina hivyo. Usisahau kufollow accounts zetu zote mbili, Instagram huko Mziwanda Bakers, pia usisahau kulike video yetu Mziwanda Bakers, Mziwanda_bakers, tools pia. Karibuni sana. Basi keki yetu tumeimaliza kwa hivyo, ilikuwa ni haraka sana, lakini nikasema hapana, nifanye kitu kidogo kwa ajili ya kushare nanyi. Basi asanteni sana. Keki yetu tumeimaliza hivyo, ni very simple na inajielezea uzuri wake. Basi asanteni sana, karibuni sana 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 Mziwanda Bakers.